Onyesha kwamba kweli mmefanya hiyo kazi. Asanteni sana. Yaani mmeiona tu taarifa ya mkuu wa mkoa, taarifa ya mkuu wa wilaya, zote zinaonyesha kabisa jinsi mlivyokuwa tayari kuhesabiwa kwa ajili ya maendeleo yetu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa shehe wa mkoa na mwenyekiti mwenza mwenzake Padri Beno, kamati ya amani wilaya na kamati ya amani ngazi ya mkoa, kamati ya ulinzi na usalama, watumishi wote wa serikali, waandishi wa habari, wasanii, itifaki imezingatiwa, na ndugu zangu waalikwa wote mlioko hapa, nawasalimia kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mkuu wa mkoa na viongozi wote, kwa kweli leo hapa Kibaha kazi yangu imekuwa rahisi mno mno kabisa. Kati ya zunguka yangu yote ni hapa Kibaha tu. Wasanii nimewaona na wametoa tafsiri sahihi ya mambo yetu ya sensa. Ni tafsiri sahihi kabisa kabisa. Na shehe hapa amenifundisha jambo leo, kujisensa mwenyewe. Nimeondoka na hilo, kujisensa mwenyewe. Jamani, ndivyo ilivyo nchi walizoendelea, wanajisensa wenyewe. Mradi kiongozi mkuu wa nchi akitangaza tarehe, hiyo tarehe kila mtu anaingia kwenye simu yake janja, anajipigia kura, anajihesabu, inaingia kwenye seva kule, tayari amejisensa mwenyewe. Kwa hiyo nimejifunza jambo kubwa kabisa hapa. Lakini ndivyo itakavyokuwa sisi. Maandalizi haya sisi tumeyafanya yote, kwa kweli tumemaliza. Tulipobakia hapa ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu, na nyinyi wenyewe mlioko hapa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu tarehe hiyo ya 23 iamke salama na kila mtu ajisensa pale nyumbani kwake, halafu tupate kabisa takwimu hiyo taifa linalohitaji. Ndugu zangu, viongozi wangu pamoja na wasanii wameeleza kwa nini tunafanya sensa. Mimi na hakika tumefanya juzi, kwa maana Jumamosi, tathmini ya uelewa wa Tanzania kwamba tunayo sensa. Mwezi Juni tulikuwa 96% wastani huo. Juzi tumepata asilimia 98 kwamba watu wanajua kunayo sensa. Kwa hiyo hizi siku za lala salama sasa sio wajue tu, wakatekeleze, watekeleze. Kweli kabisa, kama tutafanikiwa hivyo tunavyoomba, Tanzania yetu itakuwa mpya kweli. Kwa sababu sio tu tutakuwa na idadi ya watu, tunajua na hao watu wanakaa wapi, ndio anwani ya makazi. Wanakaa wapi, nyumba zao zikoje? Anwani ya makazi imechanganya hilo na itachanganya kwamba hawa watu waliozidi wanakaa hapa. Kwa hiyo Tanzania yote tunakuwa sasa tumeiweka mpya kweli, kwa sababu unaingia kwenye mtandao Google na Google tu mnamtafuta Father Beno hapo, anaonekana yuko wapi na kila kitu chake chote na maendeleo. Una Google kijiji cha Muheza tulichofanya mara ya mwisho, kila kitu kinaonekana Muheza. Kwa hiyo sensa hii sisi tumejiandaa vizuri mno, toka wale wenzetu wataalamu waliogawa maeneo ya kuhesabia watu hawakugawa kienyeji. Tunayo picha ya satellite nchi nzima. Kwa hiyo kila kitu kipo kila mahali. Hawa makarani wetu watakapomaliza hii kozi wanaofanya sasa, kila mtu atapewa kwenye kishikwambi, na mimi nilichukua wiki moja kurudia kishikwambi kishikwambi, lakini tablets ilinipa shida sana, lakini sasa nakijua kile eneo lake mkarani anapewa, wana programu inaingia kwenye eneo lake pale, kile kishikwambi chake kitaonyesha nyumba zote, miti, Kama siku hiyo kulikuwa na kuku walitembea, basi wataonekana. Kwa hiyo na nyumba, kama kuna matumizi ya maji, kama kuna manara ya simu, kama kila kitu itaonekana katika kile sehemu ya yule karani atakayofanya. Akivuka mpaka wa eneo lake, kishikwambi kinakataa, huku sio kwako, huku hutakiwi kwenda. Kinamwambia hapa hapa unatakiwa uhesabu watu. Tukiwa Dodoma tunamwangalia ameruka nyumba huyu, tunamwambia umeruka nyumba. Kwa hiyo ndio ilivyo sensa ya mwaka huu, kila kitu kinaonekana. Kwa hiyo nini kinachotakiwa sasa? Tunataka sasa akija karani nyumbani kwako, wewe ndio utoe taarifa sahihi za maswali mepesi utakayoulizwa na karani, mepesi sana. Hutakiwi kuandika historia. Watakuuliza una watoto wangapi, utasema watano. Kuna waliotoka bahati mbaya, utasema wawili walifariki wakati wanazaliwa au walikuja kafariki baadaye, utaeleza walifariki baadaye au walifanya nini, kwa sababu yote hii nataka sisi tupate idadi ya uzazi wetu katika nchi wastani, na vifo vyetu ni vile vya utoto ama vifo vinakuja baadaye, maradhi ama accident au vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunapata habari hizi zote na maswali mengine madogo, mna elimu gani? Mmesoma mpaka wapi? Ulimaliza shule? Ulikuwa na ulisomea kitu gani? Tutauliza pia una kitambulisho. Kitambulisho chako kama ni cha NIDA sawa, cha upiga kura sawa, kama cha leseni sawa. Na hivi tunaomba kabla ya tarehe 23 mwezi ujao, mwezi huu, uviweke karibu, viwe karibu. Sio karani anakuja anaomba kitambulisho, unasema oh, ndio ninacho, lakini unaenda kuchakachua kule ndani, unafumua mafaili muda huo karani hana. Kwa hiyo sasa hivi unaweka vile vitambulisho vyako karibu kabisa, siku akija yule karani unamwambia navyo hivi. Na lengo la vitambulisho sio kwamba vitakuwa ndio sababu ya wewe kuhesabiwa, hapana. Tunataka kujua mpaka hivi sasa wangapi wana vitambulisho, wangapi wana namba tu, wangapi hawana vitambulisho kabisa, kusudi mamlaka zinazohusika ziimarishe hili swala kwamba sasa tuwe Watanzania na vitambulisho. Kama tumekwenda vizuri, basi tumefanya vizuri zaidi. Kama hatujafanya vizuri, basi mamlaka itaagizwa wafanye vizuri zaidi. Kwa hiyo ni maswali mepesi sana na hayachukui nusu saa siku hiyo ya tarehe ya kuamkia tarehe 23 mwezi wa 8. Lakini tarehe 21 karani atafika eneo ambayo anatakiwa kufanya kazi. Tunamwomba Mungu mkuu kwamba wale makarani wanatoka maeneo wanayotoka. Kuna mahali watu hawajafanya vizuri. Kwa hiyo kama anatoka mahali panapotoka, basi utambulisho wake si mkubwa hivyo. Lakini tarehe 22 karani atakuja, ataendelea kuonana na viongozi. 21 anajitambulisha kwa viongozi, 22 anakutana na viongozi, na pale watauliza mambo dodoso la jamii. Na dodoso la jamii maana yake atakaa na viongozi wa pale, jamani, hapa mnayo shule, ni shule ya chekechea au shule ya msingi, mnayo dispensary hapa au mna kituo cha afya hapa kitongojini au mtaani, kuna maji hapa, kuna maji tiririka au kuna maji mnakwenda kuchota kisimani hapa, kuna barabara ya rami au barabara ya vumbi. Ni maswali haya anaulizwa kiongozi. Aya, kuna matukio ya unyanyasaji wa kijinsia katika eneo hili, ama kuna wakati fulani eneo mliwahi kupata njaa kwa sababu moja au nyingine. Ni maswali yatakayoulizwa. Kuna watoto ambao ni walemavu, viongozi wale wanabidi wajibu maswali ya jumla. Haya ni dodoso la kijamii. Tarehe 23 sasa, kuanzia saa 6 ya usiku wa tarehe 23, kuna makarani maalum watapelekwa maeneo maalum kama vituo vya basi, viwanja vya ndege, bandarini, hata makazi ya watoto ambao huwa hawana makazi ya kuaminika, makundi kama ya wafugaji ambao Wanahama kufata malisho ya ng'ombe wao. Hawa makarani maalum hawa watapita hawa saa 6:01 kuweza kuhesabu watu katika kundi lile, au watoto wa bweni au watoto wa namna hii, watakuwa kundi maalum la makarani wa saa 6:01, kwa sababu kama watoto wanaoishi mahali ama msafiri asipohesabiwa saa ile atakuwa ameshaondoka. Kwa wasafiri watapewa na kibali pia, watapewa na kitambulisho kwamba ameshahesabiwa, kusudi kule anakokwenda asihesabiwe mara ya pili. Kwa hiyo hilo ndilo siku hiyo tarehe 23 saa 6:01. Lakini baada ya hapo sasa, hawa makarani wetu pamoja na kutumia dijitali au vishikwambi, hawawezi kuhesabu watu wote siku ile ile ya 23, hawataweza. Kwa hiyo kutakuwa na makarani wasimamizi watakaopanga kwamba eneo hili wewe karani atahesabu tarehe 23, eneo lingine labda 24, eneo lingine 25, 26, maana yake toka 23 mpaka 28. Naomba hili lizingatiwe kwa sababu kuna watu wanafikiria ni siku moja tu atahesabu. Hapana, tutahesabu madodoso ya kaya ya msingi kutoka tarehe 23 mpaka tarehe 28. Kwa hiyo makarani wataonyesha kabisa lini watakuja eneo lipi. Kwa hiyo ombi letu hapa pia tunataka siku hiyo sio siku ya mapumziko, ni siku ya kazi kama kawaida. Na kipindi chote makarani wanapokuja kwenye nyumba zenu, hatupendi watu wakae nyumbani wanamsubiri karani aje. Tunataka watu waendelee na kazi zao kama kawaida. Kwa hiyo kama sio siku yako tarehe 23 kukutana na karani, basi andika. Kila nyumba ina mtu anajua kuandika. Andika nani wamelala nyumbani kwako tarehe hiyo. Andika tu kusudi siku anakuja karani na wewe unakumbuka kabisa ni hawa waliolala katika nyumba yangu na umri wao wajue. Karani anapokuja unakuwa na takwimu au utakuwa na kumbukumbu sahihi kwa sababu uliwekea alama. Hilo ni ombi lingine muhimu sana kwamba wekeni kumbukumbu ya watu waliolala katika nyumba yao tarehe hiyo 23, sio tarehe nyingine, ni hiyo tu. Kwa hilo tunaomba hilo. Hata kama kuna wageni wametoka huko Kenya, si wapi, Malawi, wamelala nyumbani kwako, atahesabiwa. Atahesabiwa siku ile. Yeyote aliyelala katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ile atahesabiwa. Ndio maana unakuta hata magereza watahesabiwa, wafungwa watahesabiwa, wagonjwa watahesabiwa. Yaani hakuna mtu atakayeachwa pale mpakani kwetu kama Tunduma na huku au na mipaka mingine Rusumo, watu wanatembeleana, ni kutoka unaenda huku kama, lakini amemge wa nchi jirani amelala kwetu atahesabiwa. Hawa mabalozi wetu walioko hapa wa nchi hizo zao wanahesabiwa hapa kwa sababu wanapata huduma huku. Wale majirani wale kutembea tunawahesabu kwa sababu sisi pamoja na kwamba tupo katika nchi zinazoendelea, lakini tumeendelea sana kuzidi watu wengi sana wanaotuzunguka. Utakuta sisi tuna zahanati zetu pale mpakani. Sasa hivi kweli unaweza kumwacha Mzambia wa Tunduma asipate hospitali, huduma za hospitali pale kwa sababu ni Mzambia? Haiwezekani, sio sisi tulivyo. Kwa hiyo tunabidi tuwahesabu kusudi serikali kama walivyocheza hao ijue ukubwa wa watu wanaotumia huduma ile. Kwa hiyo kama wanaweka dawa weke za kutosha. Ukiandikisha Watanzania peke yao utafika mahali utatoa dawa zinaisha, mnashangaa zinaishia wapi? Kumbe hamkujumuisha watu wanaotumia zile dawa katika eneo lile. Kwa hiyo na wageni watakaolala kwetu nyumbani kwako au wale mpakani, wakilala kwetu Jamhuri ya Muungano watahesabiwa.